Jamani, kwa hiyo ileta, tulisikia vibaya muno, ileta uchungu. Unajua uchungu mkiwa na familia, unasikia panapotea mwenzenu moja, hamwezi mkakuwa na nguvu tena. Ile ilitupoteza nguvu kabisa. Tulikuwa Sudan, tukatoka wapi? Tulitokea Algeria na Setifu, tukarudi tukacheza na Sudani tukawafunga 3. Tukaenda Sudani kwenye tulikuwa airport tulimuona mtu alikuwa na furaha, unaona hiyo furaha tuyaonaka. Aliongea na wachezaji wote. Hii story mkilizie Boban, mkilizie Amiri, mkilizie wachezaji wengine kina Kaseja wanafahamu. Unaona mtu alikuwa anakuwa vingine, alikuwa na raha. Sasa kuna hela au nini? Unajua mtu anaanza kuongea, twendeni, twendeni tupige na hawa. Tulikuwa tumepata hela. Tulikuwa tumepata hela Setifu, tukapata hela hapa, ilikuwa ni mamilioni, unaona. Tunaona kama ni hela tunayo au hiyo furaha inatokea kwenye hela, kumbe furaha ilikuwa kwenye njia zingine. Tukarudi kule nani, mpira ukue mzuri Sudani. Tukarudi usiku huyo huyo, akataa kuondoka, akanipigia simu. Mimi naanza kuishi, nilikuwa naishi Keko, na yeye alikuwa anaishi Keko, alikuwa jirani yangu. Tukampikia Bobani, sisi tulikuwa na kikundi hivyo hivyo. Kanyambia, dogo Sunzu uko wapi? Mimi naoga vie. Mimi naanza kumuita kwenye Kiswahili vie, mimi naoga. Siwezi nikatoka na Made. Made yupo hapa karibu. Made naye akagoma, leo hautatoka leo. Yes, leo ni vigumu kweli, ile muda sikutokake. Nikalala, kumbe alitoka. Kwa hiyo hiyo hela yarunua gari.
Walinunua gari.
Alinunua gari nyingine alienda kujenga. Ilikuwa ni hela za kawaida. Hela nyingine alienda kujenga. Usiku wa kucha kasikia mashabiki wa Simba, Sunzu amuka amuka, Sunzu Sunzu. Sasa hawa ni wanani sasa hizi? Ni wanani? Mpaka nikafungua geti. Nikaona mashabiki wakaanza kulia. Vipi? Uhuru akanipigia simu. Bana vipi? Tunapoteza nini tena? Tunapoteza Mafisango amefariki. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Unaona usingizi ukakatika. Nikaenda moja kwa moja wapi? Hospitali. Tukienda hospitali tukakutana na wachezaji kweli nini, tulikuwa tumechanganyikiwa, tulienda mochari kuvuta nani. Kweli kushangaa mwenzetu amepotea. Kuanzia hapo mimi nilikuwa disturb. Nilikuwa disturb na mpira kimaisha, ndio maana nilishinda kuvumilia nikae Simba. Wachezaji wote iliwapa hofu. Ilikuwa huku anaenda, alienda wapi huku Tunisia, Etoile du Sahel, nikatoka nikaenda Mazembe. Ilikuwa ni kitu kimoja tuyakizoelea maisha. Asante sana.